Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman.
Unaangalia Maalim Shabani Online TV. Jicho lako fahari yetu.
Na shekhe, umesema kisigino. Hem, chukua haya maji paka kwenye hicho kisigino na wale ambao
Ebani, kuna kitu hapo kwenye koo mpaka leo siku ya tatu naona akishuki.
Umekunywa maji? Kunywa shekhe. Achama. Paka tu.
Shamna maji ya tumbo hapo, tumbo inanyonga si mchezo.
Sasa hivi nakuuma. Hem, njoo kwanza shekhe. Jamani, muda unatosha. A'udhu billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya rabban nas adhhibil basa ishfi anta shafi. La shifaan illa shifauka ni shifaan la yughadiru saqaman wala alaman. Hebu shekhe, tuambie tumbo bado linauma?
Bado nauma kwa chini.
Bado linauma kwa chini. Kwa nini liendelee kuuma na mimi nimesoma maneno ya Mungu? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillah. Allahumma ishfi hadha abdika. Allahumma ishfi hadha abdika. Allahumma ishfi hadha abdika. Allahumma ishfi hadha abdika alana ya dhul jalali wal ikram. Hebu tuambie tumbo bado lauma? Limepoa kabisa. Jamani, inatosha.
Ana kichome hapa.
Ana kichome. Mzee una kichome? Inauma. Hem, kunywa maji. Bismillah.
Na hiyo shilingi ngapi?
Jamani, haya mimi natoa kwa sadaka ndogo tu ya 2000. Mzee tuambie kichome bado kipo? Hamna? Ah, basi nakununua kabisa twende nyumbani wewe. Si umepona au? Allah kufanyie wepesi inshallah. Haya. Ashukuru. Bado kidogo, ongeza kidogo shekhe. Ongeza kidogo na alafu kunywa. Paka alafu haya kunywa.
Sheikh, kuna
Haya mnaweza mkaongeze. Uliza shekhe. Isal shekhe.
haya maji kwa matatizo aina yote, si ndio?
Haya, au kunywa kidogo.
Haya kwa nani hayafai?
Kwa nini?
Mwingine unaweka hayo.
Fungus ya sampuli gani? Shehe weka ya mguuni. Bwana kuelekeze dawa ya fungus. Mimi watu nawaelekezaga hivi vitu sina khiana. Njoo kuelekeze dawa ya fungus nzuri.
Sababu inaniuma hata nimevaa kiatu inauma hiyo.
Si kama hii, si za umu hizi za ndani.
Ndio.
Shekhe, chukua kijiko kiweke jikoni vizuri, kipate moto. Alafu chukua mafuta ya nazi, kitoe kile kijiko, chukua mafuta ya nazi miminia kwenye kile kijiko. Yale mafuta nayo yatakuwa ya moto. Lakini angalia ule moto wake usikuunguze. Weka kwenye hiyo fungus. Shehe, ni kazi ya siku hii.
Mbili.
Shughuli imeisha. Na kueleza mimi she, ya nazi haya mafuta hata ya dukani chukua, hayana shida.
Mafuta ya nazi haya dukani.
Lakini vizuri zaidi ukipata kienyeji itakuwa bora, ila ukikosa chukua hata ya dukani. She, ni shughuli kazi ya siku hizi.
Inshallah.
Umeshanifahamu vizuri? Sasa kuniombea dua she.
Nakuombea hata hapa nakuombea Allah akuhifadhi.
Sheikh, mimi na swali bana.
Ukiona bado kunywa. Hapo ikoje?
Kidogo na kama anapotea
Kama atakupotea shekhe. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillah Allahu akbar. Bismillah Allahu akbar. Bismillah Allahu akbar. Emu fanya kama wameza hivi.
kitu mate.
Hata mate. Au meza maji kidogo ndo utapata hali. Maji fungua tu. Yale yameisha, fungua kidogo. Si ya kwako bwana.
Sheikh, nilikuwa na swali nasemaje? Haya maji ni kwa tiba ya maradhi yote au matatizo ya aina yote.
Haya shehe hayana maradhi special. Yaani lile lolote linalokusibu shehe, chukua haya maji tumia. Mwenyezi Mungu atakufanyia sahala.
Sasa mfano mgonjwa wa matatizo ya akili, tiba yake inakuwaje?
Ya? Matatizo ya akili, yani iko vipi?
Matatizo ya akili.
Nitakupiga
Basi inshallah.
Yaani mtu ambaye kapandisha mashetani akatoka katika matatizo ya akili akatena akili zake zikaharibika
Ana muda gani?
muda kama labda wiki 2 hapo.
Sasa huyu bado akili ziko timamu huyo shekhe. Huyo shehe asomewe maneno ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Sawa sawa eh? Afanyiwe kisomo cha kisheria na visomo maalumu na viwe virefu, au mashetani kwa idhini ya Allah wataondoka. Na tiba yake hapo sio kupata dawa yoyote. Tiba wakiondoka mashetani tu, huyo anarudi kwenye akili yake timamu. Asikwambie mtu katika viumbe mafedhuli na ni makaidi mashetani. Unaweza kusoma msahafu kuanzia mwanzo mpaka mwisho na asitoke. Yaani shetani mara nyingi yuko tayari kufia mle mle kwenye mwili, lakini kile alichotumwa akitekeleze. Unasemaje? Unaenda kumpa mtu kwa ati kuna mdawa inaitwa msaka uchawi tu, ukimpa shetani anaondoka. Wewe sio kiumbe fedhuli kupita maelezo. Shekhe, hapatikani watu mamahir, yani watu mahodari, wasio wasanii wasanii na wala wasio wachanganyaji wa habari. Umeshanifahamu? Nusu talasimu nusu Qurani. Umeshanifahamu vizuri eh? Afu Waislamu inabidi swala mjue.
Talasimu linawekwa kwenye nyumba linakwambia ni mlinzi. Subhanallah. Ikiwa ndani kuna masafu, mtu ana masafu kama masafu zaidi ya 5, mashetani wanaingia. Talasimu ni kurasa ngapi? Sasa nakwambia ni dua Qur'ani anaiandika. Hivi kuna dua kubwa kuliko Qur'ani? Yaani kuna dua yoyote inaizidi maneno ya Mwenyezi Mungu Qur'ani kweli? Eh? Amna, sio? Ikiwa misafu imejazana ndani na mashetani wanaingia. Mtu anaiandika Ayat Kursi anakuambia weka pale na hii weka pale na weka pale, anateka kwenye kifuko cha kake anakuambia hii itakulinda. Hivi kama kukulinda si kukulinda ule msafu ndio una maneno mengi? Unajua kuna mahesabu mengine unataka kupiga tu akili wewe mwenyewe. Kama mimi kulindwa na mashetani na wachawi na wanga, hii misafu zaidi ya 7 iko ndani. Mwanangu anasoma madrasa, mimi mwenyewe nasoma, mke wangu anasoma madrasa. Misafu ikikaa ndani si ulinzi tosha? Na bado watu mwaumwa. Anakuja mtu akudanganya, wewe ngoja nikuwekee kinga mimi hapa, akugusi mtu, anakutungikia juu pale. Ukienda kufungua kaandika Ayat Kursi. Huku kaweka nyota, huku reli, huku mwezi, katikati pale kaweka vidude gani sijui nini. She, Qur'ani ni kwa ajili ya kuisoma.
Aya inshallah.
Haina nasi yoyote Qur'ani kaambiwa kwamba itungikwe juu. Umeshanifahamu vizuri eh? Sema kwa sababu ndo watu mapitio yao na sehemu zao za riziki, huwezi mtu kalipata naye kwa shehe wake, muwezi mtu kumbadilisha na akakubali. Kama mtu yoyote ana hadithi yoyote inasema kwamba Qur'ani iandikwe, itungikwe, iwe kinga, mwambie akupe. Mwambie afanyeje? Akupe. Eh? Mimi nipo Chamanzi kwa Magimba pale. Eh. Au kama ni katika maimamu, Imam Malik ndo alikuwa bingwa sana wa kusomea ruqya. Yaani ilikuwa mpaka yeye kama mtu ana mashetani kwa anavua kiatu, mwambie mpelekeni huyo mshenzi anayesumbua. Shetani akionyeshwa tu kiatu tu hiki, bwana unamjua mwenye kiatu hiki? Shetani anafanyaje? Anakimbia she. Shetani akiona kiatu tu cha yule mwamba anakimbia. Umeona watu wao walivyokuwa shekhe mahodari. Umeshanifahamu vizuri eh? Mimi na wewe tunasoma Qur'ani mzima na shetani afanyeje? Akimbii. Sasa kiufupi Qur'ani bora uisome surati al-Fatiha hata mara 1000, irudie hiyo hiyo. Umeshanifahamu vizuri? Irudie hiyo hiyo kama hujui cha kusoma. Lakini asije kudanganya mtu, kimzizi hichi funga hapa, hichi zingilizia hapa. Hii si asbabi tu bwana, kwani ndio inalinda? Mtume sallallahu anasema man alaqa tamiman faqad ashrak, mwenye kutungika chochote kile kwenye nyumba yake, hirizi au chochote, akamvesha mtoto wake, akakivesha kwenye nyumba yake, faqad ashraka, huyo mtu atakuwa amemshirikisha Mungu. Hapo no doubt. Sijui ikitungikwa hivi, ukienda hata katika sherehe hiyo hadithi, sema tu ujanja ujanja tu watu wamutia. Mwenyezi Mungu atufahamishe inshallah. Mara nyingine huwezi kumlazimisha mtu kwa sababu ndo kacha yake na mwenyewe kashazoea hivyo na hali iko hivyo na ndo shekhe kamfundisha hivyo bana, na mwingine kampa na hadithi pia, shehe Mtume umeona hivi. Ushafahamu, huwezi kumtoa mtu. Kiufupi, someni maneno ya Mwenyezi Mungu. Wenye istidadi ya kusoma Surati al-Baqara ndani, someni Surati al-Baqara kila siku. Ni dawa moja kubwa sana. Huwezi
Hata kama si yote. Yes.
isome yote, hata kama utaisoma kwa siku 3, isome yote, kimaliza unarudia tena, maliza unarudia tena. Wakati wa kulala usisahau muadhataini. Acha kutungika mapicha ndani ya nyumba yako. Unaweza kusoma dua nzito na zisikubalike kwa sababu tu malaika wakiona picha hawaji hiyo nyumba. Midoli midoli ya watoto kuchezea usiwaruhusu. Tafuta vitu vizuri, viko vitu vizuri tu vya watoto kuchezea, wape. Umeshanifahamu? Acha kuplay nini zile. Kuna michezo mle wa Japani sasa hivi kuna mchezo unaitwa season, mambo ya season. Wale wanavaa viguo vifupi mle, wanakaa uchi. Unafukuza malaika nyumbani kwako. Tafuta vitu vingine. Mbona iko michezo ya stara? CD nzuri tu watu wameziact Kiislamu zenye mafundisho na maadili, hata mtoto akiangalia akabeba anaondoka na kitu. Wekee watoto. Unajua mtoto huwezi kumzuia moja kwa moja asiangalie TV, ila mwekee kitu mbadala. Yaani baada ya hiki we mwekee hiki kizuri zaidi. Penye nyimbo basi at least tafuta zile nashide. Japo wengine wanasema nashide hazifai, wengine wanasema zinafaa, lakini kama hazina vinanda basi at least iwe hivyo. Lakini umemwekea pale Diamond anakatakata viuno na wanawake zake pale, mshanifahamu eh? Ah, watoto unawakomaza akili shekhe. Kiufupi hapa hata ukisoma dua unatwanga maji kwenye kinu. Dua ya kwanza wanasema mtu ni yeye mwenyewe. Afu dua ya pili mtu kukusomea. Yeye mwenyewe ujipange kwa mazingira ya dua. Watu wengi dua zinafeli na anamaliza mashehe na mashehe. Mwenyewe hayupo kwenye mfumo wa dua. Yeye mwenyewe anaishi kifedhuli fedhuli, alafu anategemea tu akiombewa hivi akishika kichwa. Umeelewa vizuri eh? Mungu atufanyie wepesi inshallah taala.
Faida ya nyongeza shekhe. Ya hakika
Nini?
Fanulie hakika.
Hakika shehe ni sunna, Mtume sallallahu alifanya. Alafu hakika anafanyiwa hata wewe hapo ulipo, kama hujafanya hakika shehe, nunua mbuzi jifanyie.
Sasa yani ufanyaji wake ndio unaitaga shida.
Hakika shehe haina masharti, asikwambie mtu.
Mara mifupa.
Hakuna chabari ya mifupa wala nini shehe. Nyama inajiwaje bila kukata mfupa?
Oh, nyama wanapika kawaida mnakula.
Shehe, na sio lazima ipikwe watu wajikulia pale. Unaweza ukachinja tu ukawagea watu nyama. Shughuli imeisha, hakika imepita.
Wakala haina tabu.
Hata ukimwakilisha mtu shehe, nichinjie. Bana, hiyo nyama ukimaliza kawagee watu wasiojiweza, hiyo itakuwa ni bora zaidi. Umefanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Kuna watu hawajui nyama ya mbuzi toka wazaliwe wameipata. Na pia umefanya sadaka na pia umefanya hakika muda huo huo. Lakini umepika umeweka nyumbani kwako, umewalika watu wenyewe, mtu anakuja pale akiangalia supu yenyewe hii anaigeuza chini juu juu chini, nifikiri kuna vitu vya maana, anagusa tu kidogo. Hicho anachogusa yeye kidogo, kuna mwingine angekitolea macho na angeshukuru. Ushafahamu vizuri eh? Ndio maana unapotaka kutoa sadaka unatakiwa upige kwenye sehemu maalum. Yaani unampa mtu sadaka leo, shehe anakuombea zaidi ya mwezi mzima, yeye kanyanyua mikono kila kikaa na kukumbuka tu, ya Rabbi fulani, ya Rabbi fulani. Usimpe mtu sadaka akiondoka eti mwenyewe kaona kanipa hapa. Mpumbavu kweli. Umeshanifahamu vizuri eh? Allah tufanyie wepesi inshallah. Subhanallah bihamdi subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika wa sallallahu ala Muhammad wa baraka wa sallam.
Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmatan.